Huu ni mwonekano wa dimba la Manungu hapa Turiani mkoani Morogoro, ambapo majira ya saa 10 za jioni watakutana wenyeji wa mchezo Mtibwa Sugar dhidi ya wageni Simba Sports Club kumenyana hapa kuzitafuta alama tatu, huku kwa upande wa Simba Sports Club wao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako katika nafasi ya pili wakiwa na alama 54, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao wao ndo wenyeji wa mchezo huo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 9 wakiwa na alama 29. Namna gani ambavyo mambo yatakuwa hapa, nani ataondoka na alama tatu, kama ni mwenyeji wa mchezo Mtibwa Sugar ama ni mgeni wa mchezo Simba Sports Club? Na kama ambavyo tunafahamu, mara yao ya mwisho kukutana ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 10 2022, huku Simba Sports Club wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kumchabanga Mtibwa Sugar kwa idadi ya magoli 5-0. Na leo itakuwaje? Dakika 90 za mchezo ndizo zitaamua kama ni Mtibwa Sugar ama ni Simba Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Na angalia hapa mabenchi na uzio huu ambao tunaona mashabiki kwa maeneo haya, ndipo ambapo watakuja kukaa ili kuweza kushuhudia mtanange huo. Kwa upande wa Mtibwa Sugar amesema kwamba huo utakuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa mchezaji wao Idi Mobi Mfaume ambaye amefariki takriban sasa kama siku 6 hivi, inaelekea kuwa wiki moja. Tumezungumza pia na msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru akatuambia kuna kitu ambacho wamekiandaa maalum kwa ajili ya kumwenzi mchezaji wao, ama kwa hakika watamkumbuka kwa yale mema mengi ambayo waliyafanya ama kuyapitia wakiwa naye enzi za uhai wake. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia, tutakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.